Mwalimu, yes, umepata. Mwalimu, kesho una mechi ya fainali na umetrain mazoezi ya mwisho. Hebu tuambie maandalizi ya mwisho kabisa kuwakabili kesho Singida Big Stars kiufundi yamekaje?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuamka hai na kufanya kazi vizuri. Mimi niseme kuwa tumemaliza mazoezi ya leo, kwa kesho tuna mechi na Singida, lakini tukumbuke baada ya Singida tarehe 17 tuna mechi ya ligi. Kwa hiyo tumejiandaa na yote yote. Nadhani kuwa Singida ni timu nzuri, timu ambayo imebadilika kwa kweli. Nasema katika mashindano haya imebadilika sana na ina wachezaji wengi wa kigeni na wachezaji ambao wanaamua matokeo. Unapofanya kosa wanakuhukumu kwa sababu ni professional. Sisi kama Mlandege tunaingia kwa tahadhari na tunatakiwa tuheshimu, na hilo ndio tutakalolifanya zaidi. Chengine zaidi tutafanya miundombinu yetu ambayo tumeiunda katika training zetu zote, basi tuone zinaendelea kufanywa kazi, kuona hatupotezi wa mchezo na sasa tunaibuka ubingwa.
Unapocheza na timu ambayo ina wachezaji maprofessional kama ulivyosema na wana uwezo wa kuamua matokeo, utarajie mchezo wako utakuwa wa aina gani ili wasikudhuru?
Sisi tumeshajipanga. Mimi niseme kuwa tumeshajipanga. Nadhani mchezo utauona kesho jinsi gani vijana watakavyokuwa wanawajibika katika kazi zao, lakini niseme tu kuwa na wao kama wao Singida ni timu nzuri, lakini mpira uko ukifanya makosa mwenzio anakuhukumu. Kwa hiyo mimi niseme kama Mlandege, nikifanya makosa Singida atanihukumu. Lakini kama sijafanya makosa Singida hawezi kunihukumu. Kwa hiyo na wao wakifanya makosa tutawahukumu, na kama hawakufanya makosa hatuwezi kuwahukumu. Na tutacheza katika tahadhari hiyo kuwa tusifanye makosa tukawapa nafasi Singida, na sisi tuwalazimishe wafanye makosa tuweze kuwahukumu.
Ulikuwa unafundisha bara, lakini ulivyokuja huku msimu wako huu unapeleka timu fainali. Kuna kitu gani umekiongeza baada ya kurejea huku nyumbani?
Ni kile ambacho nilichokuwa nacho, nimekuja tumefundisha, nimepata timu ambayo timu ya nyumbani, nimefundisha. Vijana wananielewa, vijana wako tayari kabisa kwa ajili ya kupambana, kufanya kazi, wanafuata maelekezo na viongozi support kubwa ambao wanatuonyesha kama benchi la ufundi, maana niseme peke yangu, benchi lote la ufundi na vijana wanatusupport kama walimu wao. Kwa hiyo niseme ni kitu ambacho muunganiko uliokuwepo ndio tumefika hapa klabu ya Mlandege, na sio kama ligi hii hata katika ligi kuu ya Zanzibar Mlandege bado yuko katika nafasi nzuri. Kwa hivyo ni msimu ambao tumekusudia kufanya mazuri. Kwa hivyo tumeanza katika Mapinduzi Cup na Mwenyezi Mungu atatujalia hata katika ligi tutafanya vizuri.
Kuna vijana wako wanaonesha uwezo mzuri uwanjani, pengine hauogopi ama kuwa na wasiwasi kwamba unaweza ukanyang'anywa baada ya mashindano yako kumalizika wakaondoka?
Ni riski. Hii ni riski na wamejituma kwa sababu ya kupata mafanikio mbele. Niseme kwa sababu wanacheza mpira ni kazi. Kwa hiyo sasa hivi wanajua ikitokezea sehemu ambayo wamepata riski, basi Mwenyezi Mungu ndo ameshawaandikia, na mchezaji si haramu au kocha kutoka hapa kwenda kwingine. Sababu ni kazi ambayo tayari imeshaundika hivyo. Kwa penye unapohisi hapa mabadiliko yatakuja, basi unaweza kwenda sehemu nyingine ndo vile vile.
Na wewe vipi bara, watu pengine kama wamemiss kukuona kule ambako umefundisha pia kwa muda mrefu, kuna uwezekano wa kurudi huko kwa wakati huu?
Mimi niseme sio muda mrefu sana ambapo nimetoka bara, lakini kabla hii mapinduzi, na tuzungumzie mapinduzi tu. Kabla mimi nimekuja hapa, kabla mapinduzi hatujaanza ligi, baadhi ya vilabu vilikuwa vina tunaongea navyo, lakini kuna mambo mengine yanatokezea ambayo pengine hayako sawa kwangu, hayako sawa kwao. Ndio maana tunakuwa tumeamua kutulia nyumbani, lakini sio kama vilabu vinanipigia simu kwa sababu ya Mapinduzi Cup, hapana. Kabla hapo vilabu vingi ambao nimeongea navyo, lakini mimi mwenyewe nimeamua kwanza kwa muda huu nijikite kwanza kisiwani kwetu Zanzibar. Itakapotokea riski tena nitaendelea kutizama kama inaweza kwenda tukafanya kazi au tukaendelea kubakia nyumbani, kwa sababu yote ni Tanzania. Mpira ni mpira, na mimi kama unavyonifahamu na nilivyo, mimi sio kocha wa madaraja fulani, hapana. Mimi ni mwalimu wa mpira. Kwa hivyo hata ikija timu ya daraja la tatu ikiwa iko tayari kufanya kazi na Abdalla Mohamed Bares, tutaenda kufanya kazi. Hatutizami lazima tuwe ligi kuu, tuwe ligi daraja la kwanza, hapana. Hata daraja la pili. Mimi ni mwalimu wa mpira. Kwa hiyo popote nitafanya kazi na nina imani Mungu atatusaidia na kazi itaonekana.
Soka la Zanzibar linalipa?
Kwa uchumi wa kwetu utasema bado ni mdogo, ni mapato madogo tunaoingiza katika mashindano yetu, lakini sasa ukiangalia hiyo riski unapatikana, basi mtu anaweza akafanya yake. Na ukumbuke kwa vijana wengi wa Zanzibar au mpira wa Zanzibar, kila unamuona ukimkuta mwalimu hayuko kwenye mpira peke yake, anakuwa na maisha yake mengine nje. Mchezaji pia unaweza ukamkuta mchezaji wa Kizanzibari ana maisha yake mengine nje, anashughulika. Kwa hivyo ukiangalia unaweza ukasema Unawezekana ikaingia sehemu ya burudani tu, lakini inaweza ikaingia sehemu ya malipo. Sababu ukiwa hodari utachukuliwa na timu ambayo yenye uwezo, utakwenda, utasema unayataka wewe, utakabidhiwa, utapewa, utaenda kufanya kazi. Lakini hapo hapo bado una mambo yako nje ambayo yanakuendesha katika maisha yako ya kawaida ya kila siku.
Asante.
Nashukuru.